Viwango vya kubadilisha fedha katika soko la fedha hii leo, kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, tunaona dola ya Marekani, euro ya Ulaya, pound ya Uingereza, randi ya Afrika Kusini, shilingi ya Kenya, Uganda na yuan ya China. Na hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha leo sokoni, na ana mimi natamani kwenda Mtwara
Kabla hujafikiria kusema hivyo, nilikuwa nasema natamani hamie Mtwara kwa muda nikale kuku. Sasa bei imepungua.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo inakuwa fursa kwa wateja kama sisi.
Asante. Asante sana Fatma kwa TBC Sokoni. Mtazamaji wa TBC Aridhio, tupate mapumziko mafupi. Ukirejea hapa tutaendelea kukupasha mengi mazuri. Endelea kubaki nasi katika TBC Aridhio.
Dakika 90 ndani ya mchezo huu hapa kabambe kabisa. Yusuf Mlana anampasia Isa. Isa cheka ya kwanza, ya pili, anaingia kwenye box ya 18, lakini Isa anadondoka chini. Ni penalty, ni penalty. Tumuone mchezaji gani atakwenda kupiga hiyo penalty. Isa amekabidhiwa penalty ile, anakwenda.
Halo, ngapi ngapi huko?
Nini mpira?
Ndiyo mpira.
Mimi mwenyewe ndo nimefika hapa mzee, nabadilisha beti, angalia hata matokeo.
Da, hata wewe huko unasumbuka na beteli.
Swala la beti ni janga mzee, ila nimepata beti zinaitwa Pair Tiger.
Pea Tiger zinapatikana wapi hizo?
Mbona zinapatikana madukani mzee?
Ala!
Sasa we unakwenda wapi?
Nakwenda kununua Pea Tiger.
Kwa maelezo zaidi au kupata fursa ya kuwa wakala wa beti za Pair Tiger, piga simu namba 0712186097.
Naposema TBP namaanisha Tanzania Brush Product, watengenezaji na wauzaji bidhaa bora za usafi, usafi wa majumbani, usafi wa maofisini, usafi wa barabarani, usafi wa viwandani. Yo, hauna haja ya kuhangaika, hauna haja ya kutapatapa. Ukifika dukani yo, ukitaka mifagio, ukitaka visoleo, ukitaka madekio, oh baba we, oh mama we, oh kaka we, oh dada we.
Usafi ni fahari ya kila Mtanzania. Jisikie furaha kila ufanyapo usafi ukitumia bidhaa bora kutoka TBP Tanzania Brush Products Limited, kilicho bora daima.
Mpenzi, najua leo ni siku muhimu sana ya kumbukumbu ya miaka 5 ya ndoa yetu, ila ni 10,000 tu. Naomba unielewe mke wangu.
Uwe na siku njema.
Mke wangu, japo sikufaulu hesabu ile naijua nguvu ya buku 10. Huu mzigo huu sio buku 10.
Hebu tuliza nafsi wangu. Mke wako nimeacha kununua vifurushi vya kila siku na nunua vya wiki. Yaani, badala kutumia 14,000 kwa kununua vifurushi vya 2,000 kila siku, nanunua vya wiki vya Tigo kwa shilingi 10,000 tu, na hiyo 4,000 niliyosevu kila wiki ndio nimetumia baba.
Ah?
Ujanja ni kulipa kidogo na kupata zaidi unaponunua vifurushi vya wiki au mwezi kutoka Tigo. Okoa pesa na upate thamani zaidi ukiwa na Tigo. Piga nyota 147 nyota 00 reli.
Tabasamu limerudi, tabasamu lako naliimbe, tabasamu lako lionekane, na uzuri wako usambae. Tabasamu langu linasambaa kwa uzuri na uzuri huu ruhusu kwa watu wako, na ufanye uzuri huu uende kote.
Mafuta ya kupaka Comfy ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika TBC Aridhio usiku huu, na tunaelekea tena katika anwani yetu nyingine muhimu, makao makuu ya Tanzania, Dodoma. Habari za usiku, Halfan Binde, na karibu katika TBC Aridhio.
Naam, shukrani sana Ana Mwasioke kutoka katika studio zetu za TBC Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, karibu nasi Dodoma tuweze kukuhabarisha kwa siku hii ya leo Jumatatu ni yapi ambayo tunakufungulieni yale tuliokukusanyieni katika TBC Aridhio. Katika utekelezaji wa bajeti ya maji mwaka 2019-2020, Wizara ya Maji imekabiliana na changamoto kadhaa ikiwemo uharibifu wa vyanzo vya maji na upotevu wa maji.
Katika kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi waishio maeneo ya vijijini, Wizara ya Maji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kutekeleza miradi na programu mbalimbali za kuboresha huduma ya maji na usafi wa mazingira. Miradi na programu hizo zinatekelezwa kupitia Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini na mamlaka za maji na usafi wa mazingira katika maeneo husika. Katika mwaka wa fedha 2019-2020, Wizara kupitia RUWASA imetekeleza miradi ya maji 652 hadi kufika mwezi Machi mwaka 2020-20, miradi 94 yenye vituo vya kuchotea maji 2495 imekamilika na miradi 558 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji.
Kamati ya kudumu ya Bunge, Kilimo, Mifugo na Maji na kambi rasmi ya upinzani bungeni wanahimiza umuhimu wa kuwepo ulinzi katika vyanzo vya maji.
Uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa utekelezaji wa bajeti ya fedha mwaka 2019/20 ulikabiliwa na changamoto mbalimbali zinazojumuisha changamoto za upatikanaji wa rasilimali fedha, kutekeleza miradi kwa wakati, uharibifu wa vyanzo vya maji, upotevu wa maji, mtazamo wa wananchi kuhusu huduma ya maji. Baadhi ya wananchi bado wana mtazamo tofauti ambao wanaona si haki kulipa maji kwa kuwa ni rasilimali ya asili na hivyo kutaka kutumia maji bila kuchangia gharama wanayoipata.
Takriban 60% ya Watanzania wanapata maji, lakini swali kubwa la kujiuliza, je, maji hayo ni safi na salama? Zaidi ya 50% ya Watanzania wanatumia zaidi ya dakika 30 kufuata maji, na ikumbukwe kuwa wahanga wakubwa wa ukosefu wa maji safi na salama nchini ni kina mama na watoto, kwani hutumia muda mwingi kutembea umbali mrefu kufuata maji ambayo pengine pamoja na upatikanaji wake bado si salama.
Wizara ya Maji imeliomba Bunge kuidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 777 kwa ajili ya matumizi ya wizara hiyo na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Na sasa tugeukie taarifa nyingine. Abiria wanaotumia usafiri wa umma kwenda mikoani na nchi jirani wamehimizwa kuendelea kuchukua tahadhari za kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona, ikiwa ni pamoja na kuzingatia uvaaji wa barakoa wakati wote wanaposafiri. Mwandishi wetu Rose Masaka ameandaa ripoti kwa kina kuhusu swala hilo.
Ikiwa dunia ingali kwenye mapambano dhidi ya virusi vya korona, kama njia mojawapo ya kukabiliana na ueneaji wa virusi hivyo, uvaaji barakoa umeshika hatamu miongoni mwa wanajamii. Tahadhari hii ikiwa bado inapigiwa upatu kuongeza wigo wake wa matumizi, baadhi ya madereva wa mabasi na wadau wa sekta ya usafirishaji wanaunga mkono utaratibu huo.
Na kuvaa barakoa kwenye mabasi ni muhimu, na hasa hususan tutumie za kwetu Tanzania zilizoshonwa kama hivi, unavaa unakaa kabisa kwamba za kwetu.
Tutumie, ila tuelekezwe matumizi yake, hayatuathiri pia sisi wenyewe watumiaji.
Kuja ambazo sidhani kweli kama zitakuwa ni rasmi kwa ajili ya hii kazi. Mafundi wengi wameingilia swala la kutengeneza barakoa, lakini je, zina mantiki? Zinazuia kweli? Kuna nyingine unavaa hata kuhema unashindwa.
Je, kampuni za usafirishaji zimechukua hatua gani?
Ya utaratibu wa abiria kutumia barakoa, sisi kama kampuni ni utaratibu kwanza ambao tulikwisha kuanza kufanyia kazi. Lakini pamoja na hayo, sasa hivi sisi unapokuja kukata tiketi, ukishachukua tiketi ni lazima tukupe angalizo kwamba utakapokuwa unakuja kusafiri kwenye hizi gari unapaswa uje na barakoa.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge anasema kwenye mapambano haya ya korona, uhitaji wa barakoa ni fursa.
Tujikite kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba watu washone, Wale ambao hawana uwezo wa kushona tuombe viwanda. Tunavyo viwanda, wenzetu wa Roman Catholic nadhani wameanza kushona hapa, nadhani Dr. Mtakao alienda. Hao tuwa encourage washone ili vipatikane kwa wingi na kwa bei nafuu ili kila mwananchi aweze kupata.
Wabunifu nao wakawa na haya ya kusema.
Tunashukuru Mungu, watu wameitikia mwitikio tangu hiyo juzi jana, watu walikuwa wanakuja wananunua.
Watengenezaji tumekuwa wengi na kila mtu anabuni style anayoweza yeye kubuni. Kwa hiyo imebaki sasa sisi mafundi huwa kufanya kazi kama unavyoona kwamba je, nifanyeje niboreshe ili kwamba kazi iwe nzuri.
Tulipoanza kushona hizi barakoa, watu waliitikia wito, wengi walinunua.
Hata hivyo, hakuna kizuri kisicho na kasoro.
Mfano kama hizi plastiki hizi kwa tununua shilingi 3,000 kipakiti kama hiki. Sasa hivi 6,000 5,000. Kwa sababu wameona kwamba ndio fursa ya kufanyaje ya kupatia hela.
Rose Masaka, TBC ARIDHIO.
Tugeukie ripoti yake Asher Thomas, ambapo wakati huu bado mapambano ya maambukizi ya virusi vya korona yakiwa yanaendelea. Sasa tuzitizame athari zake. Baadhi ya wafanyabiashara ya chakula almaarufu kama mama ntilie wameamua kubadili mfumo wa utoaji huduma kwa kufuata wateja mahali walipo badala ya wateja kufuata huduma migahawani, ikiwa ni hatua ya kupunguza msongamano. Hii hapa ni ripoti yake Asher Thomas.
Si mtindo mpya, ni jambo lililozoeleka kwa baadhi ya wateja kupelekewa chakula mahali walipo. Katika nyakati hizi za ugonjwa wa korona, kilio cha biashara kuyumbishwa na ugonjwa huo hakikosekani.
Biashara imekuwa mbaya, sio nzuri, wateja hamna.
Sijui kwa ajili ya korona, hatuelewi.
Ndipo utaratibu wa kusambaza chakula kwa wateja ukawa kimbilio kwa baadhi ya watoa huduma.
Kutokana na huu ugonjwa wa korona tumeathirika sisi mamalishe, watu wengi hawaji, wanakula majumbani. Wale wateja wa ofisini nawapeleka maofisini, ndio wanayenisaidia kidogo.
Lakini ni kwa kiasi gani tahadhari na usafi unazingatiwa?
Tukifika ofisini, ule mtoto anayepeleka ofisini au ule mtoto anayepeleka lazima aende na sanitizer. Akianza kuwagawia wateja, ananawa kwanza kwa sanitizer, anachukua tishu, na kile chombo anamtengea wale maofisini.
Wateja nao je, wanajiona salama?
Hiyo ni changamoto pia, kwa sababu sasa hatuwezi jua, maana pia walisema tuvae hizi barakoa ili kusudi kuzuia, na anapokuwa anakuletea chakula anakuwa amevaa hiyo barakoa kukinga. Sasa sijajua anapokuwa anakipakua yupo katika hali gani, maana mimi nakuwa nipo huku nje, yeye yupo ndani anapakua chakula.
Ndio maana nimeagiza chakula, nimeona kwa mazingira ni mazuri sana kuliko kwenda mgahawani kula. Maana kutokana na changamoto, yani ugonjwa wa corona ulivyotokea huu.
Yote kwa yote, kinachobainika hapa ni kwamba wasakatonge hawa na wateja wao wanadhihirisha kuwa maagizo ya Wizara ya Afya wameyatilia maanani ili kuhakikisha jamii inakuwa salama dhidi ya janga la korona. Asher Thomas, TBC.
Naam, ripoti yake Asher Thomas ndivyo inavyotufungia katika yale ambayo tumekufungulieni kwa siku hii ya leo Jumatatu. Kwako Ana Mwasioke kutoka katika studio za hapa Dodoma, mimi ni Khalfan Binde.
Asante Halfan Binde kutoka makao makuu ya Tanzania Dodoma kwa mkusanyiko wa habari mbalimbali katika TBC ARIDHIO usiku huu. Mtazamaji unaendelea kutazama TBC ARIDHIO, na sasa basi utazame utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Naam, huu ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Na sasa mtazamaji wa TBC ARIDHIO, twende kwa pamoja tukafunue kawa tuone kwenye kawa kuna nini hii leo, na ambaye amepewa dhamana ya kufanya hivyo usiku huu ni Florence Mavindi.
Na tuanze kulifunua kawa kutokea huko mkoani Iringa. Wakati serikali ikiendelea kutafuta namna ya kuwasaidia wanafunzi kusoma wakiwa nyumbani kwa kuanzisha vipindi vya televisheni na redio wakati huu wa janga la korona, baadhi ya walimu wa mkoa wa Iringa wamebuni mafunzo mubashara kwa njia ya wavuti ambapo wanafunzi watasoma wakiwa nyumbani. Wavuti hiyo ijulikanayo kama Corona Season School inamilikiwa na taasisi binafsi, ambapo baadhi ya wanafunzi wamezungumzia manufaa ya mtandao huo.
Faika kupata elimu zaidi kwa kipindi tulichofunga shule. Tunaweza kusoma zaidi na kugain kuliko kukaa tu nyumbani bila kufanya chochote.
Kwa sababu ni sawasawa nacheza game na ni sawasawa ninavyocheza game na ni rahisi kufungua.
Kutoka Iringa tuimulike manispaa ya Morogoro ambayo imeboresha huduma za kina mama wajawazito baada ya kukamilisha wodi ya wazazi katika kituo cha afya cha Sabasaba. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo ametaka ubora wa kituo hicho uendane na huduma kwa walengwa. Ujenzi wa jengo hilo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 129 ambazo ni mapato ya ndani ya manispaa hiyo. Tuangazie ripoti nyingine ambapo magari kadhaa mali ya shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Kagera yamekamatwa kwenye nyakati tofauti kwa kile kinachodaiwa ni utekelezaji wa hukumu ya mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wa Bukoba. Inadaiwa magari hayo yamekamatwa ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa hukumu ya kesi ya madai namba 43 ya mwaka 2017 ambayo ilielekeza shirika hilo kumlipa shilingi milioni 96 mmoja wa watu waliokuwa wakifanya kazi TANESCO.
Tukarudi mahakamani kuomba kibali cha kukamata magari. Tuliporudi mahakamani tukapewa hicho kibali tarehe 17 mwezi wa 4 2020 cha kukamata magari. Tulipokwenda kule juu wakawa wamegoma. Tukabandika baadhi ya gari kama mbili, wakagoma kwamba magari hayatoki. Ndio tukarudi tena mahakamani kuomba msaada ili watu waweze kupata ulinzi ili tufanye kazi kwa amani.
Hata hivyo, meneja wa uhusiano wa TANESCO Leila Muhaji amesema tayari magari hayo yameachiwa na kuendelea na majukumu yake kwa amri ya mahakama. Tuhitimishe kawa letu kwa siku ya leo tukimulika madai ya rushwa katika mapambano dhidi ya korona, ambapo mkoa wa Katavi, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetoa onyo kwa watumishi wa halmashauri na maafisa wa vyombo vya usalama kutojihusisha na vitendo vya rushwa katika usimamizi wa mapambano dhidi ya korona. Mkuu wa taasisi hiyo mkoani Katavi, Christopher Nakua, amesema wamebaini kushamiri kwa vitendo hivyo ambavyo ni kinyume na maadili.
Viongozi walioko mipakani ambao wanapokea rushwa ili kuweza kuwaruhusu wageni kuingia nchini pasipo kufuata taratibu za karantini, kuacha mara moja tabia hiyo. TAKUKURU itachukua hatua kali kwa viongozi watakaobainika kutenda vitendo hivyo.
Na ndivyo ambavyo tunalifunika kawa letu kwa siku ya leo. Mimi ni Florence Mavindi.
Asante Florence Mavindi kwa kutufunulia kawa letu usiku huu. Na sasa tuelekee visiwa vya marashi ya karafuu huko visiwani Zanzibar na Saum Mavura, karibu.
TBC ARIDHIO visiwani Zanzibar hii leo inaanzia mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo kutokana na ongezeko la idadi ya watu katika mkoa huo na kusababisha uzalishaji mkubwa wa taka katika masoko ya mkoa huo, mkuu wa mkoa Hassan Khatib Hassan amesema serikali ipo katika hatua ya kutafuta eneo maalum litakalotumiwa na wafanyabiashara wa mnada.
Ili tuwe na sehemu moja ya kufanya mnada na sehemu za mauzo, kwa sababu hata sehemu za minada tumeziua, tumezivunja. Ukienda soko la Mombasa, eneo la mnada tumejenga, tumeweka meza. Kwa hivyo wapi tunatoa mnada sasa hivi? Hatuna. Inabidi sasa wananchi mnada wanaofanya nje. Ukija soko la Mwanakwerekwe, maeneo ya mnada tumejenga, tumeweka meza. Watu wafanye mnada wapi? Mnada unafanywa nje. Hali kadhalika soko la Darajani hivyo hivyo, mnada ulikuwa ndani, leo tumejenga, sasa mnada uko nje.
Kwa hivyo ipo haja sasa hivi ya kutafuta eneo maalum la kufanya mnada, ambao mnada utaanza 12, perhaps ikifika saa 6 mnada unafungwa, yani watu wanaelekea kwenye. Na hili tunakuwa mawazo yetu tunafikiria kwamba litaweza hata kupunguza kiwango cha taka, unaona, katika maeneo ya mjini, kwa sababu sasa hivi kiwango kikubwa cha taka kinatokana na masoko, kwamba masoko bidhaa zinazokuja zinafunikwa na majani, zinawekwa majani, yani alimradi utaona kwamba asilimia kubwa soko linachangia sana mkusanyiko wa taka.
Ila mfanyabiashara amesisitizwa kuweka ndoo ya maji pamoja na sabuni ya kunawa mikono na kuvaa barakoa. Katika kufuatilia utekelezaji wa agizo la serikali la kujikinga na ugonjwa wa korona, mkurugenzi wa manispaa ya mjini Saidi Juma Ahmada amefanya ziara katika eneo la Darajani na kuelekeza kufungwa kwa maduka yasiyokuwa na ndoo ya maji na sabuni za kunawia mikono. Na hayo ndio tuliokuandalia kutoka visiwani Zanzibar. Jina langu ni Saumu Mavura.
Asante Saumu Mavura kutoka huko kwenye visiwa vya marashi ya karafuu visiwani Zanzibar. Na sasa twende tukaangalie maoni ambayo umetutumia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwa ni Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tuangalie sasa maoni yako mtazamaji wa TBC Aridhio. Mwengele Bishamsia wa Ngarenaro Arusha unasema dawa asili huwa zina mchango mkubwa endapo wataalamu wa afya watazitambua na kushirikiana nao wanazozitoa hizo dawa. Maoni mengine ambayo nakusomea usiku huu ni kutoka kwako wewe Mwengele Bishamsia. Haya maoni haya tayari tumesha yasoma yanayozungumzia mada yetu inayohusu mchango wa tiba za asili katika kukabiliana na virusi vya korona. Dominic anasema nimeweza kutumia mtandao wa kijamii hasa kufungua page mbalimbali ikiwemo Insta page, muhimu habari, Facebook pamoja na Twitter kuelimisha watu ili wapate kujua ulimwengu unaendeleaje. Tunaendelea kuangalia maoni yako ambayo umetutumia kupitia kurasa zetu hizi. Shabani Rapwi wa Chamazi kwa Mkongo, binafsi inaitumia vyema mitandao ya kijamii kwa kupata habari na elimu kwa kusoma makala mbalimbali. Pia inaitumia mitandao ya kijamii kutoa maoni na kuchangia mada mbalimbali katika vipindi vyetu mbalimbali ikiwemo TBC Kioo. Bila shaka walikuwa wanazungumzia mada iliyotambulishwa hapo jana. Mada yetu ya leo ni upi mchango wa tiba asili katika kukabiliana na virusi vya korona? Ndicho hasa tunachokizungumzia usiku huu. Asante kwa wewe ambao umeshiriki kututumia maoni kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na leo tunazungumzia mchango wa tiba za asili katika mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kuzungumzia hayo, mgeni wetu ni Dr. Joseph Otieno ambaye ni mkurugenzi wa utafiti wa dawa za asili kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Dr. Joseph Otieno, tuanze kuzungumzia kuhusu tiba za asili. Hebu tupe picha pana kwa kifupi tu, kwa kina zaidi tutazungumza hapo baadaye. Je, tiba za asili zina mchango katika maambukizi dhidi ya virusi vya korona? Dr. Otieno.
Tunakiri kabisa kwamba tiba za asili kama ambavyo zinatumika kutibu magonjwa mengine, pamoja na kwamba haijathibitika kwa sababu huu ni ugonjwa mpya, lakini tiba za asili zimeonyesha kwamba zinaweza zikatibu maradhi mengi. Lakini kama unavyojua, duniani kote utafiti unaendelea ili kutafuta dawa ya korona. Tunasema kwamba kama utafiti utafanyika ndipo itakayothibitisha kama kweli tiba za asili zinaweza zikaua kirusi. Lakini tiba za asili zina namna nyingine ya kusaidia watu walioathirika kwa magonjwa ya kirusi kwa namna moja au nyingine, hata kama sio kushambulia kirusi chenyewe kinachosababisha korona. Kwa mpaka hatua hii tunaamini kwamba tiba asili kwa kupitia utafiti mwafaka tunaweza tukapata dawa inayosaidia magonjwa yanayoendana na kirusi cha korona.
Dr. Joseph Otieno, Mkurugenzi wa dawa za asili, masuala ya utafiti kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, MUHAS. Mtazamaji wa TBC Aridhio, tutaendelea baadaye kwa kina kuzungumza na Dr. Joseph Otieno ili upate fursa ya kufahamu kwa undani zaidi kuhusu haya. Na muda si mrefu kutoka sasa utapata muhtasari wa Jaramba kuhusu masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza hii leo viwanjani. Mtazamaji wa TBC Aridhio, nikukumbushe tu kwamba leo tunazungumza mengi kuhusu tiba za asili. Mchango wake ni upi katika swala zima la kupambana na maambukizi dhidi ya virusi vya korona? Ndicho ambacho tunakizungumzia hii leo, na kumbuka unaweza kushiriki katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, kurasa za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ili nawe utoe maoni yako ya mtindo wa maandishi ama ya mtindo wa video. Sasa tunakwenda kwenye muhtasari wa Jaramba ili kwenda kufahamu nako kuna nini. Sahiba wangu Evans Muhando, ni hao.
Ni hao, ni hao zema yang. Hapo ndo mwisho wako. Huna jeuri tena.
Ndio mwisho wangu, lakini angalau nafahamu kidogo.
Yes.
Naam, twende tukafahamu yale ambayo yamejiri katika muhtasari wa Jaramba.
Yes. Yes, tuanze na our own superstar Diamond Platnumz ameamua kutoa hoteli yake kwa ajili ya kusaidia serikali kwenye mapambano vita dhidi ya corona. Msanii huyo nguli wa mziki wa kizazi kipya anasema yeye anaamua kuisaidia serikali na kurudisha kile anachokipata kwa jamii, na hapo ameonyesha kuwa yeye ni kweli superstar. Twende kwenye shirikisho la soka bara duniani FIFA, ambao sasa limeamua kuongeza idadi ya wachezaji watakaofanyiwa mabadiliko, yani substitution, pale michuano mbalimbali ya ligi mbalimbali zitakaporejea. FIFA inasema kutakuwa na ongezeko la wachezaji wawili kutoka watatu hadi watano ili kuweza kuwasaidia wachezaji kwa sababu wamepumzika kwenye janga hili la corona. Hapa nyumbani, mkurugenzi wa klabu ya Mtibwa Sugar Jamal Basel anasema TFF inabidi wawagawie wao vilabu angalau senti kidogo toka FIFA. Kumbuka FIFA wataipa TFF kiasi cha dola 500,000 kama mashirikisho mengine yote duniani. Kwa hiyo Basel anaomba angalau wawasaidie katika hivyo vijisenti. Tumalizie na mishahara ya wachezaji. Bwana, chama cha wachezaji hapa nchini Siptanza wameonyesha vidole viongozi wa vilabu kwamba lazima wawalipe mishahara pamoja kwamba ligi imesimama, kwa sababu katika kandarasi yao ilikuwa ni ya kulipana, hakuna cha mambo ya majanga.
Baadaye tutakuja kuzungumza kwa kina hayo kwenye Jaramba awamu ya pili.
Okay, poa.
Na mtazamaji wa TBC Aridhio, kwa sasa tupate mapumziko mafupi, na tukirejea tutakuwa katika saa ya pili ya TBC Aridhio.
Serikali ya awamu ya tano, moja ya ahadi tulisema kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeongeza idadi za zahanati kutoka 6,044 hadi kufikia zahanati 6,400. Vile vile tumeongeza idadi ya vituo vya afya kutoka 718 hadi kufikia vituo vya afya 1,169. Tumeongeza idadi ya hospitali za halmashauri kutoka 186 hadi kufikia hospitali za halmashauri 321. Tumekarabati hospitali za rufaa za mikoa 23. Kutokana na miundombinu iliyojengwa, idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini imeongezeka kutoka 7,014 hadi 8,446. Tumeanza, hatukuwa hapa.
Tunatekeleza 2020.
Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote kuwa kutakuwa na zoezi la uuzaji wa viwanja eneo la wazi la manispaa ya zamani karibu na Sabasaba kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9:30 alasiri. Viwanja vinavyouzwa ni katika maeneo yafuatayo: Iyumbu New Town Center Apartment, square mita za mraba shilingi 7,500, biashara shilingi 10,000. Nala Industrial Area, viwanda square mita ni shilingi 5,000. Medeli Extension Hoteli square mita za mraba ni shilingi 80,000, taasisi shilingi 40,000. Mtumba makazi square mita ni shilingi 6,000, makazi na biashara shilingi 7,500. Nala kazi ni shilingi 2,500. Mahomanyika kazi ni shilingi 5,000. Mapinduzi Kitelela kazi mita za mraba ni shilingi 5,000, makazi na biashara shilingi 6,000. Ihumwa kazi ni mita za mraba shilingi 6,000, makazi na biashara shilingi 6,500. Chahwa makazi ni shilingi 3,000. Kumbuka malipo yote yafanyike ndani ya siku 90 baada ya kupata hati ya madai. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji.
Utafurahi kiasi gani nikikupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia bila intaneti?
Well, I didn't see that coming.
Ndiyo, bila intaneti. I like it. TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Utaburudika na tamthilia na filamu zipendazo kwa raha zako. TTCL Corporation imenogesha mambo zaidi. Usichelewe, pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kila pale jua linapochomoza ni mwanzo wa tumaini jipya kwetu, nami nitashiriki bila kukosa fursa hii ya kizalendo. Ninafurahi sababu na mimi nimo, nimehakiki taarifa zangu zimo. Karekebishe taarifa zako, kahakiki taarifa zako, umeshapata hiyo kadi yako. Umo.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Ewe mwananchi, hakikisha mwaka huu na wewe umo kwa kujitokeza kwenye vituo vitakavyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jitokeze, kajiandikishe, karekebishe au kahakiki taarifa zako katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kumbuka, kadi yako ni kura yako. Nenda kajiandikishe.
Tangazo la kuuza viwanja. Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa anawatangazia wananchi wote kuwa anauza viwanja 274 vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali kwenye eneo la Igumbilo lililo karibu na stendi mpya ya mabasi Iringa na eneo la Nduli Kipululu lililo karibu na uwanja wa ndege wa Nduli. Viwanja vya Nduli Kipululu vinauzwa kuanzia shilingi 800,000 mpaka 1,500,000 kwa makazi. Viwanja vya Igumbilo vinauzwa kuanzia shilingi milioni 3 hadi milioni 5 kwa makazi na biashara. Mwananchi yeyote anayehitaji kununua viwanja hivi anakaribishwa kufika ofisi ya mkurugenzi manispaa ya Iringa, idara ya mipango miji, ili aweze kununua kiwanja anachokihitaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0683 0482 42. Kumbuka, viwanja vyote vitauzwa kwa fedha taslim. Tangazo hili limetolewa na Hamid Njovu, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa.
Uzuri wa hifadhi za taifa Tanzania. Kutoka kwenye kilele cha mlima mrefu zaidi barani Afrika, Mlima Kilimanjaro, hadi kwenye tambarare za hifadhi ya taifa Serengeti, hifadhi maarufu kwa uhamaji wa nyumbu, mbuga za visiwa na maeneo ya kuvutia. Ni matokeo ya ulinzi madhubuti na uhifadhi kwa kushirikiana na wananchi. Ikiwa tunaweza kulinda wanyamapori kwa ajili ya vizazi vijavyo kwa pamoja, basi kwa pamoja tunaweza kujikinga na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Jilinde na umlinde jirani yako dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona kwa kufuata maelekezo yanayotolewa na serikali ya kujikinga na ugonjwa kwa ustawi wa siku zijazo. Kwa pamoja tunaweza.
Nawapongeza baadhi ya wanasiasa ambao kwa kweli wameonyesha moyo wa ushirikiano mkubwa katika kupambana na ugonjwa huu. Sisi wanasiasa wote tusimame katika hilo. Kamwe pasitokee mwanasiasa akazungumza haya kwa ajili ya kujijengea umaarufu kwa kuzungumza uongo. Mara serikali inasema uongo, mara inazungumza nini. Yale ni mambo ya kutafuta cheap politics ambazo haziwezi zikatuletea mafaida yoyote katika nchi yetu, wakati tuko vitani na wananchi wanapambana na ugonjwa huu kwa kuokoa maisha yao.
Karibu katika dakika nyingine 60 za TBC Aridhio usiku huu, ikiwa ni saa ya pili sasa. Serikali yapokea bilioni 14.9 kuikabili korona. Mvua za athiri miundombinu Mwanza na Katavi. Mimi ni Ana Mwasioke kukupitisha katika dakika hizo nyingine 60. Mkalimani wa lugha ya alama ni Protas Mwalongo. Serikali imepokea msaada wa shilingi bilioni 14.9 kutoka Global Fund, Airtel Tanzania, Rotary Club Tanzania, ambapo sehemu kubwa ya fedha hizo zitatumika kununua vifaa kinga kwa watumishi wa afya na vifaa tiba kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wenye maambukizi ya virusi vya korona. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema hayo wakati akipokea msaada wa fedha na lita 1250 za viambukuzi, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali za kupambana na maambukizi ya virusi vya korona.
Karibuni.
Milioni 14, Airtel Tanzania shilingi milioni 700 na Rotary Club Tanzania shilingi milioni 250. Mvua zinazoendelea kunyesha wilayani Sengerema huko mkoani Mwanza zimesababisha kutopitika kwa barabara za Sengerema, Kahunda, Nyanchenche pamoja na Nyang'hwale na Ibondo Kasungamile kufuatia baadhi ya miundombinu ya barabara hizo kusombwa na maji. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amekagua uharibifu wa barabara hizo na kuagiza wakala wa barabara nchini TANROADS na wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA kuzifanyia matengenezo barabara hizo ili ziweze kupitika tena. Ripoti ya Moses Matthew na maelezo kwa kina.
Mvua zinazoendelea kunyesha zimesababisha kutopitika kwa barabara kadhaa katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Miongoni mwa barabara hizo ni Sengerema Kahunda ambayo haipitiki baada ya maji kuharibu miundombinu yake katika eneo la Luchili.
Tunateseka kwa sababu gari hazipiti. Kuna wengine ni wagonjwa.
Watu wanateseka kwa kweli, sio leo tu, barabara hapo nimekatika siku nyingi, lakini hata wa kuangalia hamna.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amekagua uharibifu wa barabara hiyo na kuagiza matengenezo yake yaanze mara moja.
Tutazingatia hilo kuanzia kesho, kwa sababu mkandarasi yupo, tutamuelekeza aanze kuweka mawe.
Aanze na haya maeneo mawili kwanza yalionekana yameshuka chini sana.
Ndio.
Aweke mawe, akiweza kupata karavati aweke, anyanyue hapa, anyanyue na pale. Angalau tuwe na uhakika hata mvua ikinyesha vipi, angalau sehemu ya kupita ionekane.
Maelekezo kama hayo pia ameyatoa wakati akikagua barabara ya Ibondo Kasungamile.
Jaza mawe hapa, gari zipite. Jaza mawe, gari zipite. Hatuwezi kukaa muda wote huu bila barabara hii kupitika. Yaani itakuwa kituko.
Kama ambavyo wameelekeza, tutachukua hatua kuanzia kesho kuhakikisha yale maeneo yanarudi katika hali yake ya kawaida, na sio pale tu, maeneo yote. Kwa hiyo tutakaa na manager, uzuri wa kandarasi wapo, ni kuwaelekeza tu watufungulie yale maeneo.
Barabara ya kutoka Nyanchenche wilayani Sengerema hadi Nyang'hwale mkoani Geita nayo haipitiki baada ya mvua kuharibu miundombinu yake.
Kwa sasa hatuwezi kufanya lolote mpaka maji yatakapokwisha, tutaangalia kwamba lipi ambalo tunaweza tukalifanya ili shughuli za wananchi ziweze kuendelea kama kawaida, waweze kupita.
Mtu mmoja anahofiwa kupoteza maisha wakati akivuka maji yaliyotuama kwenye barabara hiyo na juhudi za kutafuta mwili wake zinaendelea.
Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuvuka akachukuliwa na maji, na tunaona polisi kwa kushirikiana na wananchi wanaendelea kumtafuta. Tunategemea watampata tu. Kwa hiyo wenzangu wa TANROADS na TARURA, hili tuliwekee mkazo sana. Tuwe karibu na tatizo linapotokea kama tulivyoelekeza, tuwe tuna respondi kwa haraka, kwa sababu kuna wagonjwa wanatolewa vijijini na barabara hizi ndio zinategemewa kuokoa maisha.
Kutoka wilayani Sengerema, Moses Matthew, TBC ARIDHIO, Mwanza.
Tukiwa bado tunatazama masuala ya mvua zinazoendelea kunyesha, daraja linalounganisha halmashauri za manispaa ya Mpanda na Nsimbo mkoani Katavi limesombwa na maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa huo. Mawasiliano yamekatika ya vijiji kuzunguka barabara ya Mpanda Mtapenda na kusababisha adha kwa wananchi kukosa huduma za kijamii kutoka Nsimbo kwenda huko Mpanda. Tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa ripoti zaidi.
Bado mvua zimeendelea kunyesha mkoani Katavi. Tofauti na watu wengine wanaamini kuwa mvua zingekuwa zimekoma mkoani humo mapema mwezi huu wa Aprili. Daraja linalounganisha mji wa Mpanda na vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Nsimbo limesombwa na maji usiku.
Kwa kubwa tuwaombe watu wa TARURA, serikali tuangalie ije uone ili waweze kutusaidia namna gani watarejesha mawasiliano kati ya halmashauri ya Nsimbo na manispaa. Kwa kweli hali ni mbaya sana. Hii ni matokeo ya mvua iliyonyesha jana kwa muda haizidi masaa mawili. Ndio matokeo yake kama mnavyoyaona. Mvua kweli imenyesha na inaendelea kunyesha. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari.
Wakazi wa vijiji vya Mtapenda, Tulieni, Kenswa, Katumba na kijiji cha Mtambo na Ivungwe ndio walioathirika zaidi na kubomolewa kwa daraja hili.
Watu watulieni. Sasa wao wako kisiwani kwa sababu hawawezi kwenda Mpanda. Mto ule wa Nsemulwa tayari maji yamejaa. Walikuwa wanapita kwa magari kuleta wagonjwa hospitali na nini, walikuwa wanapitia njia hii ya Mtapenda, wanarudi Nsimbo ndipo wanakwenda Mpanda. Sasa wao wamebaki kisiwani kabisa. Kwa hiyo serikali iangalie tu namna ya kuhangaika na hasa ndugu zetu wa TARURA kurejesha mawasiliano katika eneo hili.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Asante Hosea Cheo kutoka huko mkoani Katavi. Na sasa ni taarifa ya tanzia. Mkuu wa wilaya Mtwara Evod Manda amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI imeeleza kuwa Manda amefariki dunia usiku wa Aprili 26 mwaka huu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara. Akitoa taarifa za kifo hicho, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amesema marehemu alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya moyo pamoja na sukari.
Mkuu wetu wa wilaya alikuwa anasumbuliwa sana na ugonjwa wa moyo pamoja na kisukari, na kuanzia juzi Ijumaa hali yake ilibadilika, lakini Jumamosi jioni alilazwa kwenye hospitali yetu ya Ligula. Jana mchana mimi nimeongea naye akiwa ananiambia kwamba anaendelea vizuri, lakini jioni hali yake ilizidi kuwa mbaya na kilichopelekea kifo chake.
Manda aliyeteuliwa kushika wadhifa huo wa ukuu wa wilaya Mtwara Disemba 19 mwaka 2016. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Namna sasa tuangazie ripoti nyingine kuhusu tiba za asili. Baadhi ya wananchi wamejitokeza katika maduka ya dawa za asili na tiba mbadala kununua dawa za kujifukiza ikiwa ni njia mojawapo ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Wananchi hao wamejitokeza siku chache baada ya Rais Dr. John Magufuli kutoa wito kwa wananchi kutumia dawa za asili katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Henry Mabumo anatupitisha katika hii ripoti.
Ni katika makutano ya mtaa wa Nyamwezi na Mkunguni hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo mtaa ambao una maduka mengi yanayohusisha na madawa ya tiba asili. Wananchi wameweza kujitokeza kama ambavyo mnaweza kushuhudia. Lakini je, wafanya biashara wanazungumzaje kuhusiana na namna ambavyo wananchi wameitikia wito wa serikali wa kutaka kujihusisha zaidi na dawa za asili?
Watu wengi mwitikio wa kujifukiza wamuitikia vizuri, na katika madawa ya kama mkalatusi, kuna mwarobaini, kuna kivumbasi. Kwa kweli tangu Mheshimiwa Rais aseme swala hilo, wananchi wameitikia vizuri sana na wanakuja kutafuta vitu hivi kwa watu wengi tu.
Ila kilichotokea kwamba watu wengi wanaogopa kuingia mjini kwa sababu ya kuogopa maambukizi, lakini ambao waliopo mjini na wanaokuja mjini wanakuja kununua vitu hivyo.
Awali kwa sababu ilikuwa hazijafahamika kwa utaratibu huo, zilikuwa zinafahamika kwa matumizi mengine. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kutangazwa watu wamezifuatilia.
Lakini ni kweli kwamba zinasaidia?
Hilo utafiti sisi hatujaufanya huko nje ya watu wanaotumia, lakini watu ni kwamba wananunua. Na naamini itakuwa kwa vile wananunua basi zinawasaidia.
Suala la kujifukiza majani ya miarobaini, mikalatusi, michaichai pamoja na malimao linaonekana kupewa kipaumbele kikubwa katika kipindi hiki.
Unajifukiza, ukijifukiza, ukijifunua ile hewa yote, yani unaona mirija yote imeachia, yani unapumua kwa kawaida yani. Na mafua yale kama ulikuwa nayo yote yanakata, kwa sababu ugonjwa huu kama walivyosema dawa hakuna. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni kutafuta njia ya kujikinga tu.
Najifukiza mara moja kwa siku. Nachanganya hivyo vitu malimau na yakatakata na yaweka humo mwarobaini nafunikia. Vikishachemka na viepua, nachukua kama ni kitenge au ni shuka nakaa na inamia hapo. Ila kweli unaumia, ndio hivyo. Kwa sababu tunahangaika, wanasema Mungu nisaidie na wewe jisaidie.
Mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala hapa anazungumzia changamoto ya kuchanganya dawa za kujifukiza.
Mtu unapojifukiza mwarobaini kwa mfano, au mti wowote ambao una asili ya kuwa na essential oils, maana yake ni kwamba unafanya aroma therapy ambazo zimethibitika kisayansi kwamba zina msaada mkubwa sana. Madhara yanayoweza kutokea ni pale utakapochanganya mimea mingi kwa pamoja ya kujifukiza ambayo hauna taaluma nayo, hapo yanaweza kutokea madhara. Na ndio maana nikasema ni bora kuchagua mimea ambayo una taaluma nayo, au onana na wataalam, wasiliana na wataalam.
Siku zote kunakotokea tatizo, mwanadamu huwa anatafuta suluhisho, na ndio maana amerudi katika tiba asili ili kuweza kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Kutoka hapa katika eneo hili la Tandale Uzuri jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC ARIDHIO.
Naam, asante Henry Mabumo wa TBC ARIDHIO kutoka Tandale Uzuri hapa jijini Dar es Salaam. Dawa asili, tiba asili, kujifukiza ndio habari ya mjini hivi sasa katika maeneo mbalimbali. Watu wamekuwa wakitumia mkaratusi, wengine wakitumia mwarobaini, wengine wakitumia mchaichai, wengine wakitumia malimao, wengine wakitumia tangawizi kujifukiza wakati huu wa vita dhidi ya korona. TBC ikaona ni vyema kumtafuta Dr. Joseph Otieno ambaye ni mkurugenzi wa utafiti wa dawa za asili Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS ili kufahamu hayo kwa kina. Dr. Otieno, umesikia na vile vile umepata fursa ya kuona, bila shaka watu wamekuwa wakijifukiza kwa mkaratusi, mwarobaini, mchaichai na miti mingine wanaoifahamu wao, na wengine wamekuwa wakichanganya vyote hivyo kwa pamoja. Je, hii inaweza kuwa tiba dhidi ya virusi vya korona?
Basi ni kweli watu wametumia hizi dawa nyingi, lakini napenda kama si tafiti ya utafiti wa kisayansi, napenda kutoa pendekezo la madawa machache yaliyothibitika ambayo tunaamini atawasaidia. Kati ya hayo ambayo yametajwa, mengine yatajirudia, lakini nitatoa aina mbili ya tiba inayoweza ikasaidia. Ya kwanza ni kwa njia ya kufukizia, lakini ya pili ni kwa njia ya kunywa chai ya moto iliyowekwa baadhi ya mimea inayosaidia. Sasa nianze na ile ya kwanza ya kufukizia, na nitatoa tahadhari pia. Nitawapa mimea mitatu ambayo ni mikaratusi, mchaichai pamoja na kivumbasi. Mimea mitatu. Kwa hiyo ukichukua mkaratusi unatakiwa kwanza uchemshe pamoja na majani ya mchaichai, kwa sababu majani yake ni magumu. Maji yakishachemka ndipo unachukua kivumbasi. Kuna vivumbasi vya aina nyingi, lakini kivumbasi ambacho kinapatikana kwa wingi ni kile kivumbasi kidogo au kashwagara au mweni ndogo.
Kwa lugha za kikabila kwa zile kanda ya ziwa na hapa pwani. Kwa hiyo hizo ukishazichukua jifunike, lakini nataka nitoe tahadhari ya jinsi ambayo huwezi ukaumia. Kwa wale ambao ni watoto wadogo chini ya miaka 3 tusiwafukizie, na wale ambao wana kifafa usiwafukizie, na wazee sana ni lazima wafanyiwe kwa uangalifu, kwa sababu wakati mwingine wanashindwa kupumua. Akina mama wajawazito pia hawastahili kufanyiwa, na wale wenye presha haifanyiwi kufanyiwa, haipaswi kufanyiwa. Sasa hata kwa wale ambao wameathirika na mapafu yameshaathirika sana, tunashauri kwamba wanaweza wakafanyiwa ufukizio kwa muda usiozidi dakika 2, anapumzika, anafukizwa tena, anapumzika, asifanyiwe mfululizo. Hawa ni kwa wagonjwa wa korona ambao wameshaathirika sana, yatakiwa wafanyiwe huku anapumzika. Lakini kwa yule ambaye hajaathirika anaweza akafunikwa na akakaa kwa dakika 10 mfululizo, na hii ifanyike mara 3 kwa siku. Lakini napenda nipendekeze kwenu pia chai ya moto ambayo nayo nitatoa tu vitu vichache mnazoweza mkatumia. Ya kwanza ni mlungulungu, ziko Kariakoo, nenda ununue unga wake, chukua na tangawizi, chukua na mdalasini, chukua na pilipili manga, angalau hizi 4. Ukichanganya hizo, chemsha upate maji ya moto, weka kwenye thermos kubwa, utakuwa unakunywa hata kwa siku nzima. Kama umeshaathirika, kunywa kwa siku nzima, kila baada ya dakika 10 au 20, kunywa kiasi cha kikombe nusu, itakusaidia. Lakini pia unaweza ukaweka ndimu, ila ndimu huwa ina matatizo ya kufanyia watu walio na vidonda vya tumbo kucheua. Kwa hiyo walikuwa tunasema reflux inatoka katika utumbo, inatoka kwa wale wenye vidonda vya tumbo. Lakini hizo mbili zingine nazo zikawa nzuri sana, wakaanza nazo. Kama siku nyingine itapatikana ambayo tunaweza tukawa na muda wa kutosha, tunaweza hata tukademonstrate inavyotakiwa ifanyike.
Tunapokuwa watu wanajifukiza, wengine wanachanganya hiyo miti kwa pamoja, yani mkaratusi, mwarobaini, wengine wanachanganya tangawizi, malimao, na wengine wanapaka viksi kabla, ndipo wanajifukiza na hiyo yote. Hii kuchanganya ni sawasawa ama unatakiwa mmea mmoja mmoja kati ya hiyo ulioiainisha, na kutumia viksi kabla ni sawa pia?
Katika kuchanganya, wakati mwingine watu wanaweka mbwembwe nyingi sana. Mi naamini kila kabila lina miti yake mizuri tu, lakini kati ya hizi ambazo nimetaja unaweza ukachanganya. Hatushauri kuweka zaidi ya miti mitatu. Utakuta mtu anaweka maganda ya mapera, maganda ya maembe, majani ya mwarobaini, majani karibu 6, 7, 10. Hiyo ni mbwembwe ya kupoteza muda. Weka tu mawili matatu, fanya kwa uangalifu, na hiyo inatosha kabisa kufukizia. Unapoweka nyingi zaidi unaharibu nguvu ya dawa, kwa sababu miti mingine yenye uwezo wa kufukizia itakuwa inapunguzwa nguvu, kwa hiyo synergy inapungua.
Na pengine Dr. Otieno, watu wanajifukiza na wengine wanatumia tangawizi, malimao kwa ajili ya kunywa, na pengine hizi tangawizi na malimao, wengine wanasema malimao yakitumika kupita kiasi yanaweza hata kukausha damu ya huyo muhusika. Pengine kuna kiwango ambacho kinapaswa kutumika kwenye tangawizi na malimao.
Limao kama nilivyosema, limao ni nzuri kwa sababu ina vitamin C ambayo inaongeza immunity kwa mtu aliyeathirika. Lakini hiyo ya kukausha damu, hiyo ni maneno tu. Kitu kikubwa ni kwamba limao ina asidi nyingi, na hii asidi kwa kawaida ukitumia ukaingiza ndani ya mwili inageuka inakuwa alkaline, lakini kabla haijageuka, kwa watu ambao wana shida ya asidi katika tumbo, ndio ile inayosema kwamba wanapata matatizo ya kuanza kucheua na kupata heartburn, Hasa vyote hivyo vinafanya, ndio maana ni heri utumie tangawizi, mdalasini na zile na pilipili manga ambao nilisema, au mlungulungu. Hii mlungulungu muikariri ni nzuri. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana asidi nyingi ndani ya tumbo ni vyema akakwepa kutumia limao, lakini kwa asiye na shida ya asidi basi limao, ndimu ni nzuri, wanaweza wakachemsha wakakata. Ukichemsha ile asidi inapungua, kwa hiyo unaweza ukatumia kwa wakati kwa kuchanganya na hizo zingine.
Je, kwa watu ambao hawana maambukizi ya virusi vya korona, kujifukiza inaweza ikawa kinga, Dr. Otieno?
Kufukiza sio kinga, lakini sasa hivi ambapo maambukizi yamesambaa katika jamii, mtu mwenye korona huwezi ukamjua. Kwa hiyo unapofukizia, wakati mwingine unaweza ukawa umeugua na umepata virusi, lakini tunasema una dalili au uko asymptomatic. Kwa maana hiyo huwezi ukajua utaugua lini. Ni heri tu, kwa sababu hivi vitu nilivyovipendekeza ni vitu ambavyo ni vyakula vya kawaida ambavyo haviwezi vikakuathiri. Ni heri tengeneza hiyo chai, kunywa kila siku. Ni heri ujifukize angalau kama hujaugua, angalau mara moja kwa siku. Tofauti na ambaye ameshaugua anaweza akafanya asubuhi na jioni, lakini ambaye hajaugua ni heri ufanye tu mara moja, utakuwa kama ni kinga kwa kuua wadudu ambao wameshaingia katika mwili wako. Lakini kufukiza sio kinga. Kinga ni chanjo ambayo inafanywa kwa na wataalamu ambao wanatumia wadudu kwa namna ya kimicrobiolojia, lakini hii inasaidia tu kupambana na uwezekano wa mtu kwamba labda ameshapata wadudu ila hajijui.
Ainisha baadhi ya mimea ambayo watu wanajitumia kwa ajili ya kujifukiza. Vipi kwa mfano karafuu, wengine wanaweka kwenye moto wanajifukiza karafuu. Hili nalo likoje, Dr. Otieno?
Karafuu ni nzuri kwa sababu nitaja tu baadhi ya mimea, lakini mimea iko mingi. Karafuu pia ikiwa moja kati ya michanganyiko inayoweza kuwekwa katika dawa inaweza ikawa nzuri, ila tu shida tulikuwa tunakwepa kuweka mimea mingi kupita kiasi. Unaweza ukachukua karafuu na mlungulungu, karafuu na pilipili manga, au karafuu na mdalasini, au ukachanganya angalau tatu. Tunashauri angalau upate mchanganyiko wa mimea mitatu, uchemshe, ujifukizie na zingine unywe. Ila pia natoa tahadhari, unapojifukizia huku umekodoa macho kodo, unaweza ukaharibu macho yako, kwa sababu essential oils zinaharibu macho. Kwa hiyo hakikisha umefumba macho wakati unapojifukizia, usije ukatoka hapo umepona korona lakini huna macho.
Pengine Dr. Otieno tumalizie na swali la mwisho. Ziko hadithi na dhana mbalimbali kuhusu masuala ya kujifukiza. Wengine wakisema hata baada ya COVID-19 kumalizika, walikuwa zamani wakifukizwa mara moja labda kwa wiki mbili, mara mbili kwa mwezi. Vipi, unazungumziaje pia kuhusu hili? Ni mara ngapi kwa mwezi mtu anatakiwa afukizwe hata kama hana maambukizi ya COVID ama hana ugonjwa mwingine kama mafua na vinginevyo? Tumalize na hilo.
Kujifukiza ni tiba sahihi katika dunia tunayoishi, ambapo kuna stress, ambapo kuna kuumwa kichwa, ambapo kuna kupata maradhi mbalimbali ambayo yanafanya mwili usiwe na amani. Ukijifukiza sio tu kwa sababu ya COVID, lakini kujifukiza inapanua. Kuna hii tunazungumzia kujifukiza ni kwa sababu ya mfumo wa upumuaji, lakini kujifukiza ni kama sauna, kama watu wanaoamua kwenda sauna, wengine wanaenda mara moja kwa wiki. Unapojifukiza kwa kuweka mimea hii tuliyoitaja, kwa kuweka kifumbasi yale mafuta, alafu mwili unapata joto katika kujifukiza, vile vinyweleo vya mwili wako vinafunguka, alafu pia zina trigger uwezo wa mwili kupanua mishipa ya damu ambayo tunaita vasodilation. Damu inakimbia katika surface ya mwili wako vizuri, homa inapungua, stress inapungua, mwili wako unasafishwa. Ni kitu unachokiweza kukifanya mara kwa mara, ni afya. Kwa hiyo tunashauri Kama unataka kuwa na afya nzuri hata baada ya COVID kuisha, tuwe na utamaduni wa kujifukiza kwa ajili ya stress kuondoka. Tuna ma stress mengi, itatusaidia kwenye stress kuondoa homa na kusafisha mwili. Lakini tusijisahau kutokunywa tangawizi. Tangawizi ni antioxidant ambayo inasaidia kuondoa free radicals ambazo zinaleta sumu kwenye mwili na kutuletea uzee na kuchakaa. Hivi ni vitu ambavyo inabidi tuvifanye katika maisha yetu siku zote. Napigia debe kujifukiza, ni nzuri kwa afya.
Dr. Joseph Otieno. Na mtazamaji wa TBC ARIDHIO, Dr. Joseph Otieno ni mkurugenzi wa utafiti wa dawa za asili kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Kujifukiza amekwambia ni dawa. Kujifukiza pia kunaondoa msongo wa mawazo. Kwa hiyo hata baada ya COVID-19 uendelee na zoezi la kujifukiza ili uondoe pia msongo wa mawazo. Mtazamaji wa TBC ARIDHIO, bila shaka umejifunza mengi, na sasa tupate mapumziko mafupi. Tutakuja na mengine mengi ambayo tumekuandalia usiku huu katika TBC ARIDHIO. Tafadhali usiondoke.
Serikali ya awamu ya tano, moja ya ahadi tulisema kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumeongeza idadi za zahanati kutoka 6,044 hadi kufikia zahanati 6,400. Vile vile tumeongeza idadi ya vituo vya afya kutoka 718 hadi kufikia vituo vya afya 1,169. Tumeongeza idadi ya hospitali za halmashauri kutoka 186 hadi kufikia hospitali za halmashauri 321. Tumekarabati hospitali za rufaa za mikoa 23. Kutokana na miundombinu iliyojengwa, idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini imeongezeka kutoka 7,014 hadi 8,446. Tumeanza, hatukuwa hapa.
Tunatekeleza 2020.
Mpenzi, najua leo ni siku muhimu sana ya kumbukumbu ya miaka 5 ya ndoa yetu, ila ni 10,000 tu. Naomba unielewe mke wangu.
Uwe na siku njema.
Mke wangu, japo sikufaulu hesabu ile naijua nguvu ya buku 10. Huu mzigo huu sio buku 10.
Hebu tuliza nafsi wangu. Mke wako nimeacha kununua vifurushi vya kila siku, nanunua vya wiki. Yaani badala ya kutumia 14,000 kwa kununua vifurushi vya 2,000 kila siku, nanunua vya wiki vya Tigo kwa shilingi 10,000 tu, na hiyo 4,000 niliyosevu kila wiki ndio nimetumia baba.
Ah?
Ujanja ni kulipa kidogo na kupata zaidi unaponunua vifurushi vya wiki au mwezi kutoka Tigo. Okoa pesa na upate thamani zaidi ukiwa na Tigo. Piga nyota 147 nyota 00 reli.
Je, unajua unaathirika kwa kiasi gani na mabadiliko ya tabia nchi? Hebu fikiria unapopata mazao machache kwa sababu ya ukame, unaposhindwa kwenda sehemu kwa sababu ya kuharibika kwa miundombinu, unapokosa makazi kwa sababu ya mafuriko au migogoro ya ardhi inayosababisha watu kuhamahama na wakimbizi wanaotishia usalama. Hakika shughuli za kiuchumi zinaathirika pia. Sote tuna wajibu wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Uwajibikaji ndio suluhisho. Hivyo, ewe mwananchi, shiriki na kutoa maoni katika vikao vya kijamii. Toa taarifa za uharibifu wa rasilimali na mazingira, utupaji taka ovyo na vitendo vya rushwa. Tafuta ushauri wa kitaalamu kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ewe kiongozi, zijue changamoto za mabadiliko ya tabia nchi katika eneo lako. Simamia sheria, tenga bajeti, zungumza na wananchi, weka vipaumbele na tekeleza nao. Tekeleza na simamia mapato na matumizi ya fedha, sera na mipango shirikishi yenye kuzingatia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Uwajibikaji kwa maendeleo endelevu. Tangazo hili limeletwa kwenu na Forum CC na wadau wake kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.
Na asante mtazamaji wa TBC ARIDHIO kwa kuendelea kuwa nasi usiku huu. Na kwa sasa basi tutazame maoni ambayo umetutumia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na maoni ya sasa ni ya mtindo wa video. Hebu tazama mtazamaji.
Cha Ukuni, kata ya Dunda, Bagamoyo. Tiba za asili zina mchango mkubwa sana katika kukabiliana na janga la corona, sababu tiba za asili ndio zilizotumia wazee wetu zamani na dawa nyingine za kisasa zinatokana na tiba asili. Kwa wananchi waendelee kutumia tiba za asili kwa uangalifu na wajikinge zaidi na janga la corona. Asanteni sana.
Ya, naitwa Mwalimu Kasim wa Mwanza. Kwa kweli, kwa upande wangu mimi, tiba asili zina mchango mkubwa sana katika tiba na ndio njia pekee ambayo inaweza ikatuokoa kutoka maradhi mbalimbali, achilia mbali korona, mafua, malaria, kichocho, magonjwa yote yale. Hii ndio njia pekee ama ndio tiba pekee ambazo zimedumu tangu enzi na enzi na zimethibitika wazi kwamba hazina kemikali za sumu wala hazina sumu ya aina yoyote ile. Kwa hivyo endapo zitatumika ipasavyo, itakuwa ni tiba mujarabu sana. Na huu ni ushahidi kwamba mwandishi kwa mfano kama huyu anaitwa Ivan Van Sertima katika kitabu chake kinaitwa Black in Science and Technology akizungumzia umuhimu wa tiba asilia katika kuponya na kutibu. Ni muhimu sana turejee katika tiba zetu asilia.
Kwa majina naitwa Bilal Saidi Mkeha, natokea Muyama, Kigoma. Nizungumze kidogo tiba asili kwamba ina historia ndefu sana, kwa nini ndio tiba halisi ya Kiafrika, na kabla ya ujio wa koloni na kumbuka kwamba hatukuwahi kuwa na hospitali, lakini watoto wakiugua na tiba pekee iliyokuwa ikiwaponya ilikuwa ni tiba asili. Kwa hiyo nina imani na tiba asili hata kwenye hili gonjwa la corona, naamini kwamba pengine matibabu yanaweza kupatikana kupitia tiba hizi za asili.
Na asante mtazamaji wa TBC ARIDHIO kwa kuendelea kuwa nasi na kututumia maoni kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kwa sasa basi twende tukakutembeze katika makala ya Tembea Uone, na usiku huu anayekutembeza katika makala hayo ni Fatma Matulanga.
Sherehe za Mwaka Kogwa kusini mwa kisiwa cha Unguja, Makunduchi.
Sherehe hii ina signify ama inaashiria wakati wa mavuno kwa nchi zile ambazo imeanza sherehe hii, imeanza Persia.
Amsha amsha kuanzia siku kadhaa nyuma, wakazi wa Makunduchi na vitongoji vya jirani hujiandaa kwa kutengeneza fimbo za jani la mgomba kwa ajili ya sherehe hizo zinazoenda sambamba na kuchinja ng'ombe, mbuzi, kuchoma vibanda vya nyasi ili kuashiria kukaribisha mwaka mpya wa kijadi, Mwaka Kogwa.
Sherehe hizi zinachukuliwa zaidi za Makunduchi sasa hivi, kwa sababu kila Makunduchi alikuwa duniani, alikuwa Marekani, alikuwa Uingereza. Wakati huu ndo wakati wake wa likizo, kama wengine wanaokwenda mikoani kule wakati wa Krismasi na mwaka mpya. Wao Makunduchi, hii ni sherehe yao hasa number one. Lakini sasa hivi kwa sababu ishakuwa ya kitaifa, ni sherehe ya Zanzibar kitaifa. Wao wanafanya kwa utamaduni wao. Kwa kwetu sisi utamaduni wetu ndio ule pale mnaona.
Unajua matumizi ya fimbo? Bila shaka unafahamu, mara nyingi hutumika kuchapa. Je, ushawahi kumchapa mtu tena kwa kiroho safi bila ugomvi? Ndiyo maana ya sherehe za Mwaka Kogwa. Uwanja wa Koa ndio shughuli hii hufanyika. Historia inaonyesha ni utamaduni wa zaidi ya miaka 300 iliyopita. Kama unavyoona, kila mmoja anachukua fimbo, anagawana fimbo hapa kwa ajili ya kichapo hicho ambacho tunakishuhudia katika uwanja huu wa Koa. Wenye simu janja ama smartphone nao wanakusanya kumbukumbu ya tukio hili. Wapo wanaozidiwa kabisa baada ya kupata kichapo kikali. Ukitaka kujua uhondo wa ngoma sharti uingie ucheze. Nikaambiwa jaribu kidogo. Kidogo Huu ukanishinda, maana sharti lake ni moja. Ukishika jani la mgomba, maanake umekubali kuchapwa, umeingia kwenye mashindano. Ukiwa huna jani la mgomba, basi hakuna ambaye atakufuata. Ikabidi nitoke nduki kwa kuogopa kuvamiwa na wachapaji muhimu. Ukiangalia mchezo huu mtazamaji, unachezwa sana na wanaume. Wanawake nao walikuwepo, lakini walikuwa washereheshaji, wao wanaimba, wanakimbia. Huwa watu wanaumia wakati mwingine mtu akichapwa sana.
Ndio, ndo kama hivi, mwingine navuja damu, lakini ndo mchezo.
Na ukikaa unasubiri mwaka koga mwakani watanitambua.
Ndio, naomba Mungu nifike mzima siku hiyo, nitapambana tena.
Hapa ni kivumbi na jasho.
On one hand, it's also a smart idea.
Ni jambo zuri, ni kama kutoa hasira na baadaye unaendelea na maisha na rafiki zako.
It's just let go of a bit of anger and then go on with your life, see your old friends again. It's, yeah.
Fatma Matulanga, hata hivyo ulijitahidi. Mimi nisingesogea kwenye hayo mambo ya mwaka kogwe, mwaka mpya wa kijadi huko Makunduchi. Bila shaka umefurahia katika makala ya Tembea Uone. Siku nyingine nawe utakuwa mmoja wao pale ukienda kutembea na kuona. Kwa sasa basi tupate matangazo, kisha tutaendelea kuletea mengi. Hii ni TBC Aridhio, baki nasi tafadhali.
Magodoro Dodoma asili ni bidhaa kutoka Dodoma madhubuti. Kupata usingizi nono.
Yoyote anayetaka kulala vizuri anaweza kulala vizuri. Tumia godoro Dodoma Asili kwa afya ya mwili na akili.
Naamka na nguvu.
The best Serene Pub and Resort in Dar es Salaam, Dynasty at Ununio Beach. Hats off to our doctors and nurses in the front line to combat COVID-19 pandemic in Tanzania. They are our real heroes. Poleni wa Tanzania, na tuzidi kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. We will overcome and come out more caring and strong. Dynasty Pub and Resort at Ununio Beach. At Ununio Beach.
Tabasamu limerudi, tabasamu lako naliimbe, tabasamu lako lionekane, na uzuri wako usambae. Tabasamu langu linasambaa kwa uzuri na uzuri huu ruhusu kwa watu wako, na ufanye uzuri huu uende kote.
Mafuta ya kupaka Comfy ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.
Mamlaka ya Serikali Mtandao imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Serikali Mtandao namba 10 ya mwaka 2019. Ina jukumu na mamlaka ya kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao na kuhakikisha uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao katika taasisi za umma.
Mamlaka hii imerithi kazi ya iliyokuwa wakala ya serikali mtandao. Lengo la sheria ya serikali mtandao ni kuhakikisha kuwa serikali inapata thamani halisi kwenye uwekezaji wa TEHAMA kwa kuwa na utendaji kazi serikalini ulioboreshwa, utoaji huduma bora kwa umma zinazopatikana kwa urahisi, haraka na kwa gharama nafuu mahali popote wakati wowote bila kufika ofisi husika, mazingira bora ya biashara hususani ulipaji kodi, huduma za kibenki, utoaji wa leseni za biashara na usimamizi wa ardhi. Kuna kuwa na udhibiti wa matumizi ya rasilimali kama vile watu, fedha na miundombinu ya TEHAMA na udhibiti wa njia za ukusanyaji wa mapato ya serikali. Hivyo, ili kutekeleza sheria hii kwa ufanisi, taasisi za umma zinatakiwa kuzingatia sheria, miongozo, viwango na kanuni za serikali mtandao katika kuanzisha mifumo ya miundombinu ya TEHAMA serikalini. Kwa taarifa zaidi kuhusu utekelezaji wa serikali mtandao, tembelea tovuti yetu ya www.ega.go.tz pamoja na eGA Online TV na kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Kuendelea kuwa nasi katika saa hii ya pili ya TBC Aridhio, na sasa tunakwenda kwenye Jaramba, na leo niko na rafiki yangu swahiba wangu Mr. Names Evans Muhando katika Jaramba. Naona umevaa barakoa leo.
Yes, hii kwa sababu gani unajua?
Ehe.
Wajasiriamali wa Tanzania wameitikia kwa wito mzuri sana la agizo la president. Unajua kwa lazima tujivunie cha kwetu. Mali yetu, mafundi wetu, wajasiriamali wetu tunawezeshwa. Kwa hiyo tusipende sana vya watu. Tupende na vya kwetu.
Safi, safi.
To hivi inaonyesha kwamba wametimiza wajibu.
Na twende kwenye Jaramba sasa.
Karibu kwenye Jaramba na mimi ni Mr. Names Movande Mhando Evans wa Mhando. Tuanze na shirikisho la soka duniani FIFA limependekeza vilabu kufanya mabadiliko ya wachezaji watano badala ya wachezaji watatu katika ligi zitakaporejea, ili kupunguza mzigo kwa wachezaji kwa vile mechi zitakuwa zinachezwa kwa mfululizo. Waendeshaji wa ligi mbalimbali duniani watatumia utaratibu huo mpya mpaka msimu wa mwaka 2021. Shirikisho la soka duniani FIFA linasema linajali sana afya za wachezaji kuliko burudani, na ndio maana limekuja na mpango huo wa kuongeza wachezaji wa kufanyia mabadiliko. Kuhusu kurejea kwa ligi mbalimbali duniani, FIFA wanasema soka litarejea tena baada ya kupata amri kutoka kwa mamlaka za afya duniani na serikali zitakapotangaza kwamba hali ya corona imekuwa nzuri. Kumekuwa na hakuna tena mchezo, na sasa FIFA wanasema wao watasikiliza wenye mamlaka hizo mambo yanakwendaje, na baada ya hapo ndipo watakapotoa ruksa za ligi mbalimbali kuendelea hapa duniani. Wazo hilo la FIFA la kufanya mabadiliko wachezaji watano katika mchezo mmoja limepokelewa kwa mikono miwili na kocha wa timu ya Mtibwa Sugar ya hapa nchini Zuberi Katwila, ambaye anasema huo angalau unaweza kuwa ahueni kwa wachezaji, lakini pia hata kwa wao wachezaji makocha. Sikiliza hapa nilipozungumza na Zuberi Katwila kutoka Idodomia aliko kwenye mapumziko.
Ni jambo zuri kwa maana tutajua ligi itaendelea kwa muda gani ambapo kwa swala la corona litakuwa limekwisha. Kwa hiyo ule muda ambao kwa utapewa ni kama mdogo, na maana utumiaji wa wachezaji, rotation yake itakuwa kubwa sana, na wachezaji wamekaa muda mrefu sasa hivi takriban mwezi mmoja na nusu na kwenda, na maana sio mapumziko mazuri kama mtu atakuwa afanyi vile vya kujikipu performance yake, anaweza akarudi yuko chini sana, na tujui TFF atatoa muda gani wa kuandaa timu combination play ambayo kwa mnaweza mkaenda kutrain ili kuandaa timu kwa ajili ya kucheza ligi. Kwa hiyo ni nzuri kusema kweli, inaweza ikasaidia timu na uimara wa wachezaji na kuwalinda zaidi kutopata madhara makubwa, kwa maana anaweza katumika kwa muda mrefu bila uimara wa mwili wake.
Timu itakaporejea najua kutakuwa na mrundikano wa mechi nyingi sana. Hili litatosha wachezaji watano au unaonaje kwako wewe?
Hata ingebaki watatu ingeweza kutosha, lakini kwa sababu hatujui ligi itatumika kwa muda gani ambao kwa utakaotolewa. Kwa maana kusema watano, unajua kufanya mabadiliko sio lazima. Inawezekana mtu ikapitishwa hiyo sabu ya tano na mtu akafanya watatu vile vile, akaogopa kufanya sabu kuharibu rhythm ya mechi.
Ni mahojiano kwa njia ya simu na kocha wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila kutoka jijini Dodoma. Shirikisho la soka hapa nchini TFF limeshauriwa kuzipatia mgao wa fedha vilabu vya ngazi ya juu hapa nchini toka kwenye fedha watakazopata toka kwa shirikisho la soka duniani FIFA. Akiongea TBC, mkurugenzi wa timu ya Mtibwa Sugar Jamal Basel amesema vilabu vingi hasa vya ligi kuu hawana fedha na hali yao kiuchumi ni mbaya. Sasa fedha hizo kutoka FIFA wakizipata itaweza kuwasaidia angalau kufufua hali yao ya kiuchumi.
Fahamu kwamba TFF yenyewe ina majukumu mengi, lakini pia ni kwamba na vilabu navyo hasa kipindi hichi vilabu vingi vimeathirika kwa kiasi kikubwa kiuchumi. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wowote kwamba TFF wakaangalia sehemu ya pesa hizo kuweza kuvigawia vilabu kuweza kujiendesha, itakuwa ni jambo zuri, ni jambo ambalo tutashukuru kwa kiasi kikubwa. Labda mimi nizungumzie kwa vilabu vile ambavyo vimekuwa vikitegemea sana gate collection kuendesha timu zao. Nadhani bila shaka zitakuwa zimeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na kwamba mechi hazichezwi, kwa hiyo mapato hayapatikani. Hizo ndo zitakuwa zimeumia zaidi.
FIFA watatoa dola 500,000 kwa kila mwanachama wake duniani kote ili kuwaokoa wanachama wake na mdororo wa uchumi uliosababishwa na janga la ugonjwa wa corona. Vilabu vya madaraja ya juu hapa nchini vimetakiwa kufuata matakwa ya mikataba walioingia na wachezaji wao, hasa kwenye masuala ya kwenye malipo ya fedha, ingawa kwamba wapo kwenye janga la ugonjwa wa corona. Akiongea TBC, mwenyekiti wa chama cha wanacheza soka hapa nchini Siputanza, Musa Kisoki, amesema wachezaji wanatakiwa kulipwa mishahara yao kama kawaida kwa sababu hakuna mambo yote yaliyoelezwa kwamba akitokea majanga wasilipwe, huku mwanasheria Benjamin Mwakasonda akisema kisheria lazima vilabu viwalipe mshahara wachezaji.
Unajua, mkataba ni kitu kingine. Mkataba kila siku unatakiwa uheshimike, kwa sababu katika mkataba haujaelezea utamlipa vipi mchezaji. Ulichoeleza kama kila mwezi utampa mshahara wake. Kwa hiyo na sisi tunategemea viwe hivyo hivyo, kwa sababu mchezaji aje kucheza kwenye klabu ili ajue wewe unapata wapi pesa. Yeye umemwambia na kuajiri kazi, nakupa mkataba wa kufanya kazi, na kazi yenyewe ni kucheza mpira, sio kujua wewe mshahara yeye utaupata kutoka wapi.
Kwa jinsi ya kawaida vilabu lazima vitaingia kwenye mtanziko wa kiuchumi kwa sababu hakuna income yoyote ambayo wanaingiza sasa hivi. Ikumbuke vilabu vyetu vingi ni maskini ambao vinategemea sana gate collections, na sasa hivi mpira uchezwi, hakuna chochote kinachoingia, lakini kimsingi wanatakiwa walipe wachezaji wao kwa njia ambayo yoyote ile, ambao sasa ndo maana ya uongozi inatakiwa iwepo pale, kwa maana ka directorate ya marketing ya finance iweze kuwa na njia mbadala, mpango mkakati wa muda mfupi kuweza kuona wana sort out jambo hili kwa njia ipi.
Kuna taarifa zinadai baadhi ya vilabu hapa nchini vimeshindwa kuwalipa wachezaji wao mishahara kutokana na ukata ambao wameupata baada ya ligi kusimama kwa sababu kusababishwa jangwa na corona. Kumbuka vilabu vingi vinategemea gate collection. Kwa hiyo hapo ndipo inakuwa tatizo, wanakosa fedha. Lakini ndio hivyo, Siputanza wanasema lazima wachezaji hao walipwe. Twende kwenye burudani. Msanii wa Bongo Flava, mimi namuitaga King of Bongo Flava, Nasibu Abdul Diamond Platnumz ametoa hoteli yake kwa serikali itumike kwa hospitali au karantini kwa waathirika wa ugonjwa wa corona. Diamond amesema huo ni mchango wake kwa jamii na kuisaidia serikali kwenye vita ya kupambana na janga la corona. Pia nguli huyo wa muziki wa kizazi kipya amehimiza wasanii wengine kushirikiana na serikali katika mapambano hayo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Siku chache zilizopita msanii huyo alitangaza kuwalipia kodi ya miezi mitatu kwa familia 500 na leo ametoa utaratibu wa familia zitakazonufaika na msaada huo, ambapo kila mkoa familia 5 zitanufaika na nafasi zilizosalia zitakuwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Sijui ana Mwasoke na maswaiba wake kama anaweza kupata katika mgao huo, sijui mwambie Elizabeth Mramba kama anaweza kupata. Nyota wa zamani wa klabu ya Yanga Said Swed Skadi amewaasa wachezaji wanaocheza soka hivi sasa kuanza kujihusisha na shughuli za ujasiriamali ili kujitengenezea maisha baada ya kustafu kusukuma kandanda. Said Swed Skadi anaishi mjini Kigoma, amesema hakuna anayejua kesho yake, hivyo maisha yake kwa sasa yanategemea ujasiriamali ambao aliweza kujitengenezea mapema na kuwapa darasa vijana wa sasa, nao wasikate tamaa, waanze mapema kujiwekeza.
Maisha ya kawaida ni haya haya, maisha ya ujasiriamali. Tunaendelea maisha yetu ya ujasiriamali kwa sababu kila kitu kina utaratibu. Sisi hatuna chochote tunachokijua isipokuwa Mungu ameshakadiria. Ndio maana mwanadamu ana masiku matatu, kuna kesho, kuna leo, kuna jana, kuna leo na kuna kesho, ambapo kesho wewe huijui. Kwa hiyo haya masaa na muda ule upate hii siku ya leo ndio unatakiwa uitumie katika utaratibu wako wa maisha yako.
Ni pia mchezaji huyo nguli wa zamani akazungumzia sababu za soka la sasa kudolola hapa nchini tofauti na wao enzi wakisukuma kandanda.
Ni kwamba ni kweli soka la ndani limeshuka kadri ambavyo, lakini viongozi wa shirikisho wanajitahidi kadri ambavyo watakavyoweza. Lakini sasa hata kama leo mimi Saidi nikiwa na timu, nakuwa na timu ambayo watu wengi wako dormant, hakuwezi kuwa na mpira kwa sababu kuna timu ambayo watu wameridhika kuwa na timu.
Kuna timu ambao watu wamelizika kuwa na timu. Haya, kumekuwepo na mtazamo mbalimbali kwamba katika kandanda kuna ndumba. Leo Jaramba TBC imemtafuta mganga wa tiba za asili huko mkoani Kigoma, Abdalla Mchumia, kuzungumzia uvumi huo. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha waganga na wakunga wa jadi taifa. Kufuatilia mazungumzo yake na Audax, fuatilia hiyo hapo akueleze kama kuna ndumba, juju au nini.
Katika michezo yote tunayoiona ni ushindani, labda pengine kaongeza spare kwenye mwili wake. Sasa tukisema spare, si tuseme spare gani? Ni nyama inayobandikwa, mfupa unayoongezwa. Hiyo ni teknolojia nyingine, lazima jiongeze, kwa sababu kama jana alikuwa tayari miguu inauma, akaenda kwa mtaalamu akamtibu miguu, akawa na uwezo kuvuta watu, akaenda kafunga goli. Je, kuna kosa? Kwa tunasema inawezekana huo uongezefu upo. Hakuna anayekwenda kufanya mazoezi ya kucheza mpira bila kwanza kujiandaa.
Okay, hilo ni swali kubwa kwa wanahabari za michezo hususani kandanda hapa nchini Tanzania. Lazima wafanye utafiti wa kina. Zinasemwa sana taarifa hizi kwamba kuna ndumba, mambo fulani chini chini, lakini hakuna mtu aliyothibitisha. Mimi na wenzangu tuna mtihani mkubwa kulifuatilia hilo ili kuweza kulipatia jibu. Lakini kwa Afrika huo ni utamaduni wetu. Nimefurahi zaidi mzee kapiga barakoa kama niloingia nao mimi hapa. Kwa habari za michezo ya kimataifa tujiunge na Anwar Mkama.
Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte ametangaza kurejea kwa ligi kuu ya nchi hiyo Serie A kwa wachezaji kufanya mazoezi binafsi Mei 4 kabla ya kuanza mazoezi ya pamoja kama timu Mei 18 baada ya kufungwa kutokana na janga la ugonjwa wa korona. Ligi kuu ya Italia Serie A inategemewa kuanza kutimua vumbi kati ya Mei 27 au Juni 2. Hata hivyo, mpaka sasa hakuna tangazo kutoka mamlaka zinazosimamia soka nchini Italia linaloonyesha ni lini ligi hiyo itarejea hata kwa kufanyika bila mashabiki. Italia imeripoti idadi ndogo zaidi ya vifo 260 kwa siku ya Jumapili tangu ugonjwa wa korona uliolipuka nchini humo Machi 14 mwaka huu. Shirikisho la soka la nchini Italia FIGC limepanga kuanza kuwapima wachezaji virusi vinavyosababisha ugonjwa wa korona mwezi Mei kabla kuruhusu wachezaji kuanza mazoezi ili kuhakikishia usalama wao. Jopo maalum la kuteua kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya England limekaa siku ya Jumapili kujadili kocha atakayechukua mikoba ya kocha wa sasa Phil Neville, hoja kubwa ikiwa ni kocha ajaye awe mwanamke au mwanaume. Siku ya Ijumaa ilitangazwa kwamba Neville hataendelea tena kuinoa timu ya taifa ya soka ya wanawake ya England baada ya kumaliza mkataba wake Julai 2021. Beki huyo wa zamani wa timu ya Everton na Manchester United alitakiwa kuiongoza timu ya taifa ya wanawake ya England kwenye michuano ya kuwania ubingwa Ulaya ya mwaka 2021 na michuano ya Olimpiki 2020 iliyotakiwa kufanyika huko Japan mwaka huu, ambayo yote imepigwa kalenda kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa korona. Kiongozi wa mbio za magari za Formula 1 Chase Carey amesema ana mpango wa kuanza msimu wa mashindano mwezi Julai nchini Austria baada ya Ufaransa kuwa nchi ya mwisho kuahirisha mashindano hayo. Waandaji wa mashindano ya French Grand Prix wamesema mashindano yaliyokuwa yamepangwa kufanyika Juni 28 katika eneo la Paul Ricard yameahirishwa kutokana na kuzuiwa kwa matukio mbalimbali ya kimichezo kufanyika nchini humo hadi katikati ya mwezi Julai. Lakini Carey amesema wanaendelea na mpango wa kufanyika kwa mashindano hayo katika Majira ya joto na yataanzia nchini Austria Julai 3 hadi 5. Mashindano ya mwanzo yanatarajiwa kufanyika bila mashabiki, lakini kwa siku za usoni, hasa baada ya kumalizika kwa janga la ugonjwa wa korona, mashabiki wataruhusiwa kuangalia mashindano hayo. Kerry ameongeza na kusema kwamba mashindano hayo yanatarajiwa kuendelea Septemba, Oktoba na Novemba katika mabara ya Asia, Ulaya na Amerika. Anwar Mkama, TBC, Jaramba.
Asante sana Kilaka Anwar Mkama. Wanamuita Kilaka humu ndani sababu jamaa kila sehemu anapiga piga anapiga miguu yote, au ni mwanajeshi achagui msitu, anapiga tu.
Kwa sababu ana uwezo wa kufanya mambo mengi.
Bwana, umesikia ile ya wachezaji kutaka walipwe wa ligi ya Bongo, lakini pia wanataka mpunga kutoka FIFA wapewe.
Ndio.
Swali linakuja, nini hatima ya soka ya Tanzania?
Hatma ya soka la Tanzania ndio swali kubwa. Mimi naamini baada ya mambo haya yote kuisha, soka la Tanzania litarejea kama ambavyo soka ulimwenguni kote litarejea kama kawaida na mambo yatakaa sawa. Ila nimependa zaidi pia story ile kuhusu masuala ya ndumba kwenye ulimwengu wa soka.
Yes.
Mzee kwa Audax anakuambia sasa utaendaje kwenye mazoezi bila kujiandaa?
Sasa ile kitaalamu inaitwa misumari.
Sasa kujiandaa hiyo vipi tena?
No, ile kitaalamu sisi inaitwa misumari ile. Yaani unampiga mtu msumari inaitwa msumari ile. Yaani ile kwa hapa Bongo. Kuna jamaa mmoja naye kuniambia ashakuwa kwenye baadhi ya timu hapa Tanzania. Kuna mechi moja kubwa ikichezwa hapa. Akasema inatumika hadi zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya mambo yale. Kama ya ufundi.
Si mchezo. Kamati ya ufundi hiyo.
Acha wewe.
Ila sasa kama haumdhuru mtu mwingine kuna shida kwani? Mimi na wewe hatujui.
Haina shida. Pale kwamba unakumbuka ile taarifa ya Henry Mabumo. Yule mama alisema ukifanya kitu unaongeza na imani ya Mungu. Unakumbuka kwamba ukifanya yale mambo pia unashukuru, unaomba Mungu, Mungu nisaidie. Kwa hiyo mtu yeye anapoamini vile na akiongeza kwenye kuamini kwa Mwenyezi Mungu, hiyo inshallah
Tukiacha kitendawili, kila mtu atachagua mbivu ama mbichi.
ukichagua wewe. Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC ARIDHIO, hebu sasa tuangalie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Muito obrigado. Yes.
Wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu upate matarajio ya hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Ninayekuwasilishia ni Mariana Materu. Na tuanze kwa kuangalia mifumo ya anga. Hali ya mvua ikitarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, na ongezeko la mvua linatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya pwani ya kaskazini kwa siku ya kesho. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi fupi vya mvua kubwa hususan katika mkoa wa Tanga, Dar es Salaam na Pwani, pamoja na visiwa vya Pemba, Unguja na Mafia. Vile vile angalizo la upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa linaendelea kutolewa katika maeneo ya pwani ya kusini. Hivyo watumiaji wa bahari mkishauriwa kuchukua tahadhari. Na kwa usiku wa leo ni matumaini yetu kwamba maeneo ya magharibi mwa nchi, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kukitarajiwa kuwa na hali mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam, Pwani pamoja na pwani ya kusini kukitarajiwa kuwa na hali mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo ya kati mwa nchi pamoja na mkoa wa Ruvuma kukitarajiwa kuwa na hali mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba maeneo ya pwani ya kaskazini kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Wakati nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi pamoja na mkoa wa Lindi kukitarajiwa kuwa na hali mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya kati mwa nchi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Mtwara kukitarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mkoa wa Ruvuma unatarajiwa kuwa mkavu wenye hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na mpaka kufika hapo, kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.
Nam, asante kwa utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Nasi hatuna la ziada usiku huu, nikukumbushe tu usisahau kunawa mikono kwa maji na sabuni, na kumbuka yanatakiwa yawe maji ambayo yanatiririka. Epuka misongamano na endelea kujifukiza ili kupambana na maambukizi dhidi ya virusi vya korona. Asante kwa kuwa nasi katika dakika 120 za TBC ARIDHIO usiku huu. Kesho nayo ni siku, utapata mengi mengine mazuri katika dakika nyingine 120. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki kuletea matangazo haya, mimi ni Ana Mwasioke wa TBC ARIDHIO. Usiku mwema.
Tafakuri baada ya habari.
Ramadan.